Umefungua YouTube channel kwa ajili ya kupost content zako, imefutwa. Umeupload video kwenye channel yako pia nayo imefutwa. Naitwa Dux Tahï Pro na hii ni My Technology Soa. Na katika siku ya leo nitakwenda kuelezea jinsi au kwa nini video zako zinafutwa na channel yako pia imefutwa kwenye mtandao wa YouTube. Usisahau subscribe, pia kutembelea playlist ya YouTube tutorials ipo kwenye channel yangu au kwenye description utakuta na video mbalimbali, link zipo hapo. Ukitaka kujifunza pia kwa msaada zaidi, kuna link ziko kwenye description, unaweza kujifunza. Nimefanya kazi au nimekuwa content creator kwa YouTube zaidi ya miaka 3 sasa. Ninauelewa kidogo, japo sio kutosheleza sana, ila kile ambacho ninacho lazima tushare. Japo kidogo mafana nisumbue, ila tutakwenda hivyo hivyo. Jambo la kwanza, unajua watu wengi tunapofungua YouTube channel tunakuwa na ndoto au tunakuwa tunatamani kitu ambacho tuanza kukipost tu mara ya kwanza kiende kwa watu wengi, watu wengi watizame na wapende, hapo hapo pate subscribers, hapo hapo pate views nyingi. Na kila mtu anayefungua channel huwa anawaza hicho. Lakini inakuja kuwa tofauti ukishafungua YouTube channel. Kufungua YouTube channel ni rahisi, ila sasa kuendesha YouTube channel ndio issue. Unaweza ukafungua YouTube channel baadaye ukaupload video, ukashangaa video kwa mwezi ina views 4 5. Hiyo inatokea. Na hili sio somo letu katika siku ya leo. Kama nilivyokuambia, nitakwenda kuelezea kwa nini video zako zinafutwa kwenye mtandao wa YouTube au kwa nini channel yako ilifutwa kwenye mtandao wa YouTube. Tunaanza kwa nini video zako au video yako ilifutwa kwenye mtandao wa YouTube. YouTube kama platform ni mtandao ambao unatumia watu wa kila rika, ni watoto, vijana mpaka wazee. Sasa wanaposema kwamba watoto, vijana mpaka wazee, ina maana tumechanganyika, tumekuwa na mchanganyiko fulani. Sasa YouTube kitu walivyoona hivyo wakaweka mipaka, sheria ambazo zitakuwa zinazuia na kulinda. Mfano, umeupload video ambayo inahusiana na mambo ya ngono, ukiweka tu kwenye mtandao wa YouTube, YouTube automatically wana robot ambayo inapitia video yako kabla video yako kuwa public, kila mtu aweze kuiona. Ikipitia ikijua tu kwamba ile video yako inahusu ngono, unakuta mara video imefutwa, wanakupa notification your content have removed, yani nani content yako imefutwa. Na hiyo ni sababu mojawapo, yani kutokuzingatia sheria za YouTube ambazo umeweka. YouTube wana sheria za kulinda watoto kwa ajili wasione vitu ambavyo haviwahusu, vitu ambavyo ni vikubwa kwao. Wakikuona umeweka vitu kama hivyo, alafu tena kwenye YouTube sio kwa sababu tu watoto, haviruhusiwi kabisa. YouTube wao, yani kitu ambacho video, ukiona video yote ambayo huwezi kuangalia ukiona baba yako na mama yako, yani ukikosa hata ukichukua video yako ukasema eti kwamba niangalie mbele ya mama yangu na baba yangu, ukiona umeshindwa, ujue video huwezi kuipost kwenye mtandao wa YouTube kwa sababu wao wenyewe wataifuta automatically. Wana robot ambayo inafanya kazi, ukiupload tu video yako kabla haijawa public, wao wanaangalia mule, na ndio maana sasa unakuta copyright sijui nini. Zingine sababu ambayo inaweza kusababisha video yako ikafutwa ni pia ni kutozingatia sheria. Mfano video yako umecopy kwa mtu mwingine, yani mfano hujatengeneza video au ulitumia mfano kwenye WhatsApp au ukaona kwenye Facebook ukasema hii clip ni nzuri, ngoja kwa niweke kwenye channel yangu, ukadownload kama ilivyo ukaweka. Kwa hiyo kupandisha tu kwenye YouTube pale pale ukasikia kwamba video yako imefutwa. Hiyo pia wanaita copyright. Hiyo copyright ni haki miliki, yani umetumia video ya mtu mwingine. Ndipo hapo panapokuwa shida, ndizo sababu ambazo zinasababisha video ziweze kufutwa kwenye mtandao wa YouTube. Ukisha copy tu video ya mtu mwingine akiwa yuko makini, hasa za wasanii, ukikopi tu wimbo wa msanii, yani ukiuchukua na kuweka moja kwa moja kwenye mtandao wa YouTube, utaona tu yani hautopata hata dakika 3 eti uko public. Yani ukituma tu moja kwa moja unaambiwa copyright claim, wanakuambia copyright, umecopy video ya mtu mwingine, content ya mtu mwingine. YouTube wanahitaji kila mtu anatengeneza content zake, kila mtu hawe anaunda maudhui ambayo watu wake au jamii yake itapenda na kuvutiwa naye. Na ndio maana wapendi kitu cha kinachoitwa kukopi. Yaani kukopi na kupaste wao YouTube hawataki. Pia YouTube channel yako imefutwa kwa nini? Tena point ya pili, YouTube channel yangu imefutwa kwa nini? YouTube channel yako inawezekana ikafutwa kwa sababu ya makosa ambayo tulisema hapo mwanzo. Kuna kutozingatia sheria, mmeposti mfano video za ngono au za unyanyasaji, ubaguzi, yani vitu kama hivyo.
YouTube wao hawahitaji. Ukishakosea hizo njia ukapata onyo la kwanza, mfano umepost video ya ngono ukapewa onyo la kwanza, ile video ikafutwa, ukaacha tena, ukapost nyingine sijui ya unyanyasaji sijui vipi, tena ikafutwa, ukapewa onyo nyingine ya ubaguzi ukapost hiyo. Ikishafikia tu kwamba umepata strike tatu, unaona, ukishapewa hizo onyo mara tatu, moja kwa moja channel yako anakwenda kuifuta, maana hawataki mzaha. YouTube wanakupa nafasi, ukikosea mara ya kwanza wanaacha, ukikosea mara ya pili wanazidi kukupa onyo, ikifikia mara ya tatu wanaona hakuna budi, inabidi channel yako ifutwe kwa sababu haizingatii sheria na miundombinu iliyoundwa na YouTube kwa ajili ya kuboresha platform yao. Kama una maswali mengi, kama una cha kuulizia, unaweza ukaweka kwenye comment hapo ukaniuliza chochote, na pia unaweza ukajifunza kwa maandishi kupitia blog yangu, ipo kwenye description hapo, na blog mbili ya Kiingereza na Kiswahili. Ipi utaangalia ile ambayo itakufaa, utakwenda kuclick. Ya Kiingereza inaitwa 2bmoney1.blogspot.com, ya Kiswahili inaitwa mytechnologysoa.blogspot.com. Unaweza kutembelea huko. Kama una chochote, kama nilivyokuambia, unaweza ukaweka kwenye comment. Usisahau kusubscribe kwa sababu kuna mengi ambayo tutakwenda kujifunza. Najua ni content creator, unatengeneza video na maudhui kwa ajili ya YouTube, unataka kulipwa na YouTube. Sasa ili kulipa YouTube lazima uzingatie hivi ambavyo nimekuambia hapa. Ujiepushe na kukopi video ya mtu, ujiepushe kupost video za ngono kwenye YouTube, jiepushe pia kupost video za unyanyasaji, ukatili, ubaguzi. Hivyo vitu YouTube wao hawahitaji. Nadhani tutakuwa umejifunza kwa ufupi, ila kama unataka kuna sehemu nyingine unataka nigusie, unaweza ukaweka comment au kanicheck inbox. Namba yangu nimeweka kwenye description, au Facebook link account yangu na page pia ni link iko kwenye description, unaweza ukaangalia hapo na video zingine. Usahau kutizama, uclick hizo cards ambazo zinakuja hapo, hizo end screen, uangalie ipi ambayo utachagua ambayo utaipenda kati hizo mbili. Naitwa Dux Tahï Pro na ima teknolojia soa. Tukutane katika wakati mwingine, next time. Wow.